Ile mbingu iko na haki gani? So,
Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
kwa sababu Mungu ndiye aliye hakimu.
Sikizeni enyi watu wangu, nami nitanena.
Sasa Mungu anasema, sikizeni wewe mtu mwenyewe unajiita mtu wa Mungu. Sikizeni, Mungu anaanza kusema. Mungu sema.
Mimi nitakushuhudia Israeli.
Mungu atashuhudia, wewe si ndio Israeli, sisi ndio Israeli.
Mimi ndime niliye Mungu, Mungu wako.
Yeye Mungu ndio Mungu wetu, Mungu wa Israeli. Ndio kwa sababu unasikia Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wa Israeli ndio Mungu wangu. Aha.
Nafika 8 yake inasema, sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako,
Tuende. Unasikia? Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako wewe,
na kafara zako ziko mbele yangu daima.
na kafara zako ziko mbele ya Mungu daima.
Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako,
Sasa ndio tunarudi kwa Abeli, kwa mlimaji, mchungaji kondoo, mchungaji mifugo. Anasema kama ni kondoo, kama ni ng'ombe ndani ya zizi lako, mimi sitatwaa. Hata tua Mungu anakataa, tunaenda tu zile sadaka zenye Mungu anakataa na ndio zenye watu wanatoana. Hey, so
sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu
sitatoa ng'ombe katika nyumba wala beberu kondoo katika mazizi yako.
katika mazizi yako.
Venye Abeli alitoleanga Mungu kondoo, Mungu akakubali. Sasa anasema sitakubali, sitatua, sitachukua.
Maana kila hayawani ni wangu,
Mama, unasikia Mungu anasema kila hayawani ni wa Mungu,
na makundi juu ya milima elfu,
na makundi juu ya milima elfu.
na wajua ndege wote
Anawajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wa Mungu.
wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa,
Mungu anakuambia wewe mtu wa Mungu, kama Mungu angekuwa na njaa, mtolee Mungu.
singekuambia
Mungu alisema mtoe zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula kwa nyumba ya nani?
ya Mungu.
Nyumba ya Mungu. So Mungu anasema yeye hana njaa, nyumba yake haina njaa. So
Maana ulimwengu ni wangu,
rudi nyuma tu kidogo.
na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Anawajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wa Mungu. Wanyama wote, kondoo, beberu, mbuzi, ng'ombe, wote ni wa Mungu.
Kama ningekuwa na njaa,
Mungu angekuwa na njaa, Mungu angekuambia tumtolee kondoo, Mungu angekuambia tumtolee, angekwambia tumtolee mbuzi, angekwambia tumtolee ng'ombe.
singekuambia.
Kama yako na njaa, Mungu hana njaa, hana haja na vitu vyako wewe.
Maana ulimwengu ni wangu,
Usikie, ulimwengu wote ni wa Mungu na vyote vyenyewe vinajaza ulimwengu ni vya Mungu.
na vyote viujazavyo. Je,
Anauliza sasa, wewe umjibu, wewe umjibu. Je,
nile nyama ya mafahali
anauliza, anakuuliza wewe, akule nyama ya mafahali au akunywe nyama ya mbuzi?
au ninywe damu ya mbuzi?
Mumujibu kwanza. Mungu anauliza, si mumujibu Mungu. Mungu anauliza, ye juu mnasemanga tu mnamtolea Mungu, mnamtolea Mungu, Mungu anahitaji. Mlisikia Mungu ni maskini, mlisikia Mungu ako na njaa, anataka kukula. Sasa nakuuliza wewe mwenyewe unamtoleanga akule nyama ya fahali ama anywe damu ya mbuzi? Si watu wa mjibu. So basi
Basi mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
unasikia Mungu hataki zile za kuonekana. Mungu hataki kondoo, Mungu hataki mashamba, mahindi, sijui tuuze tu basi tuipindue ikuwe pesa ndio tumtolee. Juu kitambo walikuwa wanamtolea Mungu kondoo ama mazao ya shamba. Basi juu Mungu wetu amekuwa digital, tumwabudu kidigitali. Watu wenye kupotea wanasema hivi, Mungu ni yule yule jana hata leo, abadilikangi, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu ni yule yule. Hawezi sema ni kitambo alikuwa anamtolea sijui mavuno mazao, saa hii sasa ni uiuze uipeleke pesa. Mungu alikwambia hapo haja na pesa. Mungu hana haja na pesa. Kama ni kondoo, anasema kuna mafahali kule msituni, akule nyama ya fahali. Oh, Mungu alikuwa anataka damu. Basi anakuuliza, yeye wanyama wote wa kondeni ni wake, akunywe damu ama ale nyama? Wewe mjibu, utamjibia aje? Anakuambia ana njaa.
Sasa wewe utamwambia basi Mungu, mimi naona tu ukule fahali, nyama ya fahali. Na nakwambia na njaa, ndio mulete matoleo kwa Mungu. Mungu hataki vile, hataki zile vitu. Zile vitu zinampendeza nani? Zinawapendeza wanadamu hapa kwa Amosi ile ile. Leteni juu, hivyo ndio iwapendezao nyinyi, ndio mnatangazanga. Lakini zenyewe Mungu anataka ni gani? Ndio nakwambia, angekuwa na haja na hizi zote, yeye mwenyewe angekuambia. Angeenda tu kwa msitu, anaua beberu moja, anakula nyama, anachinja mbuzi, anakunywa damu. Hana haja na vile. Hakuna haja na sadaka yenyewe inampendeza. Wacha yeye yenyewe inapendeza mwanadamu. Soma ile sadaka.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Umtolee tu Mungu dhabihu za kushukuru.
Hiyo ni 14.
Ndio.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Kama unajua ni nadhiri gani yenyewe mtu anapaswa kutimiza. Wanakuambia juu hadi ulisemanga, uliyapanga, uliyapanga nadhiri. Kama tuko na harambee, tunasema tuko tunataka tuchangishe pesa ya kufanya nini? Ya kununua uwanja wa kanisa. Kila mtu aandikishe pesa yenyewe atakuwa anatoa. Hiyo ndio nadhiri. Hiyo ndio nadhiri yenyewe watu wanasema sasa. Hii haiko nadhiri yenyewe Mungu anaongelelea pale. Nadhiri. Soma.
Ukaniite, okay. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mumtimizie aliye juu. Mumtolee kwanza dhabihu. Unasikia zile dhabihu zenye Mungu anataka ni za shukurani. Kama unamshukuru Mungu, inapita kwa mtu. Ile sadaka ya juu ni dhabihu, ni sadaka. So kama unasimama, Mungu wangu mimi nakushukuru, nashukuru Mungu. Mungu kama si Mungu walai singe make it, singe faulu. Mungu nakushukuru. Mimi na auta wanakwambianga sasa wao kwa kukupotosha ati ukuje umshukuru Mungu. Sasa wewe unang'ang'ana kutafuta pesa, unaenda unapelekea pastor, unasema nimeleta asante kwa Mungu. Mungu mgani? Wewe unafanya mwanadamu kuwa Mungu wako. Umesikia pale wakisema ulete pesa umshukuru Mungu. Wamesema aje?
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Umtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Ni wakati unasimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa roho, kwa tamko unamshukuru Mungu, mimi nakushukuru. Kama sio wewe singefika siku ya leo. Ile ndio sadaka yenyewe Mungu anataka. Sadaka ni kwa kutoa, sio kwa kutoa. Mungu hatumikiwi kwa mikono. Mungu anasema mimi situmikiwi kwa mikono ya mwanadamu kama nahitaji kitu. Iko vitabu mingi, hii somo kwanza hatutalimaliza leo. Tutalifundisha Sunday na tuifundishe ile Sunday nyingine. Watu wapate kupanuka akili kumjua Mungu kwa kweli. Ndio mtapata zile vitabu. Ndio Mungu anasema mimi situmikiwi kwa mikono ya mwanadamu kama kana kwamba nahitaji kitu. Mungu hahitaji venye anakataza hapo. Nile nyama, nile fahali, nikunywe damu. Tutavisoma tu.
15 15 nasema ukaniite siku ya mateso.
Ndio. Sasa wakati utasimama kwa ajili ya kushukuru Mungu, usimtolee hizi zenye amekataa. Simama umshukuru Mungu. Ukamwite siku ya mateso,
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
ukamwite siku ya mateso, Mungu atakuokoa. Na yeye wewe utamtukuza Mungu, atakuokoa. Venye alisema hapa, leta zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula kwa nyumba ya Bwana. Ukanijaribu kwa njia hii, uone kama sitakufungulia madirisha mbingu, ili baraka ikuwe ndani ya nyumba yako, ukose mpaka pale kwa kuweka nini ile baraka. So anasema kama utaleta sadaka za shukurani mbele zake. Shukurani ni wakati unasimama kwa mshukuru Mungu. Mtu asikudanganye na asikuconvince ati utatafuta pesa ndo. Sasa mimi niulize. Sisi tuko na vitabu mingi. Yaani Biblia yote mzima iko kwa akili na mawazo. Yesu, hatutasoma zile vitabu vyote. Yesu, kuna watu 10 wenyewe walifanya nini?
Alipewa vipaji.
Walikuja na matatizo, Mungu Yesu akawafanya nini? Akawaondoshea hizo matatizo zao. 9 wakaenda, mmoja akafanya nini? Si hata iko wimbo, Baba nimerudi kwako Yesu nakushukuru,
Mmoja alirudi, wengine sijui,
sijui ila mimi Bwana nimerudi.
najua wewe.
Ndio vile sasa Alikuja, ulisikia alitafuta pesa akaenda nayo kwa Yesu akamwambia, Yesu shika, mimi nimekuja kukushukuru juu ulinitendea. Alikuja tu akasema, nimekuja kusema asanti, nimekuja kushukuru kwa sababu mfanya nini? Umenitendea. Mimi wale wengine sijui. Ndio Mungu anasema pale, simama umshukuru. Mungu anataka tu shukurani peke yake. Umshukuru, umtukuze yeye Mungu. Atakuokoa siku ya mateso. Amena.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 2:3 yake. Yaani pepo ulikuwa ndani ya mbingu.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa kwanza papa. First Corinthians.
Unajua tumezoea kizungu mwalimu.
Sasa na mimi ni Mswahili.
Wakorintho wa kwanza 2:1.
Ndio. Wakorintho wa kwanza 2, au sijasema moja papa, nimesema 3.
2:3.
Soma 2, soma 2:6.
Sawa. 2:6 inasema iko lakini iko hekima.
Soma sasa. Nimekusomea hizi vitabu zenye Mungu anakataa. Anasema inawapendeza wanadamu, haimpendezi Mungu. Mungu anataka dhabihu za shukurani tu. So sasa juu tuliwaambia, tunawaambianga Mungu ni roho.
Nitarudia tena Wakorintho.
Kwa Yohana 4:24, Mungu ni roho na watu wamwabudu imewapasa kumwabudu kwa roho na kweli. So
Wakorintho wa kwanza 2:6 yake.
ndio.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya ukamilifu,
Walakini iko hekima tusemayo katika wakamilifu, kati ya wakamilifu.
ila si hekima ya dunia hii.
Ile kitabu ndio nilisomea pale, ndio nikasema kumbe tulikuwa laini moja. Iko hekima. Sasa hii hekima yenyewe mimi niko na kufundisha hapa, ndio ile hekima yenyewe sisi tunaongelelea pale. Ya kusema ya kama Mungu ana licha ya Mungu kutoa hizi vitabu nani mingi, anakataza mimi sitaki, sitaki. Kwanza soma yenyewe hata soma Hosea 6:6. Ndio turudi pale. Juni mingi, hatuwezi sema leo tukamaliza yote.
Hosea 6:6 niko pale.
Soma haraka haraka papa.
Maana
Maana unasikia ya Mungu anataka ni Mungu anataka fadhili.
nataka fadhili,
Fadhili, fadhili haionekani, ni sadaka za roho.
wala
Unamwabudu Mungu kwa roho. Maana nataka fadhili wala mimi sitaki sadaka.
si sadaka.
Mungu alikwambia anahitaji sadaka zile za makondoo, zile ambazo anakataza huko. Hataki zile. Anataka fadhili, shukurani ndio zenye zinamfikianga Mungu. Hizi hataki, hataki. Nani mingi hatutaisoma leo. Sasa rudi kwa ile kitabu.
Wakorintho.
Amesema pale wala maana nataka fadhili wala si sadaka. Je, Mungu anakuambia mtolee Mungu sadaka, mtolee Mungu sijui huyu ndiye aliletanga 310. Tolee Mungu 310. Tolee Mungu 310. 3:10 ndio ilitokeanga hapo kwa kama hujaijua ni ndio hiyo Malaki 3:10.
Unatuma
Ndio alitoleanga, alikaa chini akafikiria. Leteni zaka kamili ndani ya nyumba ya Bwana. Akasema na hii inaweza kuwa pesa hii.
310.
310 si ni pesa? Ndio akaiwekanga pale. Tolea Mungu 310 na usibishane bisha. Lazima tusisome. Pole.
Natuma na ya kutoa.
Sasa tuache. Amina, inapendeza watu lakini haipendezi Mungu.
Amina.
Mungu anataka sadaka za shukurani. Unasimama unamshukuru, ndio zile sadaka. Unasimama sadaka za fadhili. Fadhili, Mungu ni mwenye fadhili, anapenda fadhili. Amen.
Amina.
Hataki sadaka, anakataza. Na amekataza huko. Nyinyi mleteni tu mtoe, ndio inawapendeza nyinyi. Anasema leteni zaka zenyu na matoleo yenu, lakini sitaziangalia wala sitazikubali. Soma sasa hekima.
Wakorintho wa kwanza 2:6.
Tukuonyeshe ile hekima
Lakini iko hekima tusemayo kati ya ukamilifu.
Sasa ile hekima ndio tunataka tukupeleke mpaka tukuonyeshe hii nyumba na tukuonyeshe hii shamba. Kupitia ile hekima sasa. Juu tulikuambia tunasema Yohana 4:24, Mungu ni roho, hauwezi muabudu Mungu kwa kuonekana hivi na vitu vyenyewe vinaonekana. Kama yeye Mungu ni roho, unaingia katika hali ya roho ndio unamwabudu nayo Mungu. Kama ni sadaka unatoa zenyewe hazionekani, sio zenyewe zinaonekana. Zenyewe zinaonekana ni za wanadamu. Juu ndio kwa sababu Yesu wakati akina Petero na wanafunzi wenzake na Yesu wakati walikuwa wanapita pita, wakawa na askari wenyewe wanaitisha kodi.
Petro akamuuliza Yesu, na sisi pia tutatoa kodi? Jua alikuwa amewafundisha Mungu wetu ni roho, hatuangalii vitu vyenyewe vinaonekana bali visivyoonekana. Sasa na sisi pia tutatoa pesa. Yesu akamwambia, ya wanadamu lazima tutimize tu. Nendeni kule mtoni mkateke samaki, mkampasue, mtapata ndani shekeli. Wakaleta. Ndio hii Yesu shekeli. Akauliza, basi mnionyeshe, imechorwa picha ya nani? Simunijibu ama muone ile picha. Imechorwa picha ya nani?
Ya mfalme.
Ya Kaisari.
Mfalme.
Imechorwa picha ya Kaisari. Akasema basi ya Kaisari mumpe nani? Na ya Mungu? Waliletanga ya Mungu, akamwambia hii imechorwa Kaisari, hii imechorwa Mungu. Si walileta tu ya Kaisari. Sasa ile pesa yenyewe imechorwa Kenyatta, imechorwa ndovu. Unataka mumpe Mungu achukue aje? Aliwaambia wanadamu, wewe ya Kaisari mpe na ya Mungu. Aliwaambia, jua aliwaambia, alikuwa ashawaambia penye sisi tunataka tukuibie siri. Alikuwa amewaambia ya Mungu ni hii na hii na hii. Ndio sababu hakuisema pale. Alisema tu ya Kaisari mumpe Kaisari na ya Mungu mumpe nani? Juu kuna ya wanadamu na kuna ya Mungu. Ndio Mungu hapa anatuambia hivi. Nyinyi mlete tu ndio inawapendeza nyinyi. Lakini yeye Mungu hapendezwi na ile. Kuna yenyewe Mungu anapendezwanga nayo. Tutaisoma tu zenyewe Mungu anapendezwa nayo. So, alafu tukuulize, wewe unamtoleanga Mungu yenyewe inampendeza ama inapendeza watu, unamkasirisha Mungu? Jua kama unapendeza watu huku unamkasirisha Mungu. So,
Walakini iko hekima tusemayo
walakini kwa hekima yetu tunasema kati ya wakamilifu wenyewe Mungu alichagua akasema hao ndio watasikianga ile hekima.
kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii.
Wala si hekima ya hatusemi hii kanisa kwanza haiendangi Bible College hadi hapa Nairobi. Unajua pia, unajua kwanza kwa mataifa karibu mingi wanaogopa Kenya juu ya nini? Ile Bible College. Wanasema Kenya ni hatari kwa Biblia, kwa kuabudu Mungu. Kumbe ni bure. Hii ni theolojia, masomo ya dunia. Wanakufundisha vile kushika vitabu na kujua kuitisha sadaka, kujua kurukaruka. Mimi mnaniona nikirukaruka hapa mbele. Si niko nafundisha tu polepole, mtu aelewe neno la Mungu. Lakini wanakufundisha sijui ukitaka kitabu fulani sijui yani akili ya dunia hii, wala sio ufunuo kutoka kwa Mungu. Kwa sababu Mungu kule ukienda kusoma kule si unalipishwa. Hapa tulipishangi, tunakufundisha bure na tutakufundisha mwanzo mpaka ufunuo. Lakini ukienda kule utalipia. Kama ni ya Mungu, kwa nini wanalipia? Kama ni ufunuo kutoka kwa Mungu, kwa nini kumbe ni ya wanadamu? Soma sasa.
Basi
Basi
walakini iko hekima tusemayo kati ya ukamilifu, ila si hekima
iko hekima yenyewe tunasema kati ya wakamilifu, ila si hekima, hatusemi hekima ya dunia hii wala ya wale wanaoitawala dunia hii kama viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa makanisa.
ya dunia hii, wala ya hao wanaotawala
Ndio sababu unaona wanaobadilika, kwa sababu unaona watu viongozi wanashikana na wanasiasa.
wanaobatilika.
Wako wanaunga huyu mkono, wanampinga huyu. Kumaanisha wanachukia huyu, wanampenda huyu, si ndio vile? Na Mungu hataki hivyo. Mungu anataka kama ni kupenda, penda watu wote. Akwe mbaya, akwe mzuri, mpende. Lakini wao wanaweka ubaguzi. Ndio unaona mwanasiasa anasimama kwa makanisa, anaanza kutusi wale wengine. Na unapata pastor anacheka na wamekaa na yeye pale. Pastor mgani? Mchungaji anachunga nini? Anafanya kazi ya Mungu. Hiyo ndio nyumba ya Mungu. Nyumba ya siasa. Ndio sababu Yesu alikuwa anapita hivi, akaona jengo kubwa. Watu wanafanya nani? Akaingia. Hii kanisa ndio kubwa. Akaingia ndani akitarajia atapata watu wanamwabudu Mungu, akapata watu wanafanya mambo yao. Ndio vile saa hii makanisa iko. Sasa Mungu anaweza kuja ile Sunday. Wakati anakuja ile Sunday, anapata mwanasiasa ndio amesimama pale, basi amekaa chini sasa. Na anatusiana, sijui mtu wa masikio marefu, sijui nini nini. Lakini mnisamehe sana. Lakini nafundisha. Amina.
Amina.
Sasa Yesu akirudi ile saa, hiyo kanisa itaenda
Wapi?
Sasa si unaona, ndio kwa sababu Mungu akasema kwa hii kitabu ya Amosi 5:21, sitaki, sipendezwi na ile makutano yenu ya madini, kwa sababu unaingiza mpaka siasa kwa madhabahu. So
Bali tunena hekima ya Mungu katika siri,
tunanena hekima ya Mungu katika siri.
ile hekima iliyofichwa.
Katika siri. Sisi nani angejua tuna nani kama ungetuuliza mama, kama tungekuuliza sisi kama tunajua neno la Mungu, ungetuambia kama tunajua.
Ni siri, tuko tumejificha, lakini Biblia yote mzima tutakufundisha mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ufunuo. Lakini hatujigambi, hatutembei, hatutafuti kwa faida yetu. Kama ingekuwa tunatafuta pesa, tungekuwa tumetajirika, tungekuwa tunatembea na maviatu huko nje. Juu ya nini tunakwambia? Najua tunaweza kukufundisha Biblia. Oh, unaweza nifundisha yeye basi. Leta pesa fulani nikufundishe. Hatufanyi vile, tunakufundisha juu Yesu amesema muende mpeane, mlipewa bure na nyinyi mfanye nini? Mtoe bure. Soma sasa. Iko hekima. Ile hekima mtu hawezi jua kama uko nayo, unajificha tu. Juu ya nini? Ni imeandaliwa, wenyewe wataipokea. Hauwezi isema tu kwa kila mtu. Soma.
Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliilazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii
Ndio. Ndio. Kwa utukufu wetu. Wenyewe wanaitawala hii dunia.
hawajui hata mmoja.
Wenyewe kuitawala dunia, wenyewe papa alisema hapa ni waongozi, viongozi wa serikali, viongozi wa makanisa na viongozi wa jamaa. Yaani kule kwa vijiji kuna wale wazee, wale wa matambiko, wale wa miujiza ya kiuganga. Yaani yule mwenyewe unasemanga kama mambo imeshindikana, mpelekeni aende aone wazee. Wale wazee ndio viongozi na wale mapadri. Nasikianga jambo likishindikana wanaita.